Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1 na karibu tena niendelee kukujuza yaliyojiri siku ya leo. Na jopo kazi linalojumuisha sekta mbalimbali kuhusu kuafikiwa kwa kanuni ya thuluthi mbili ya uwakilishi wa kijinsia hii leo limekutana na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kutafuta uungwaji mkono wa ripoti ya uwakilishi wa kijinsia. Wakiongozwa na waziri wa jinsia, utamaduni, sanaa na turathi za kitaifa Aisha Jumwa, kundi hilo lilimtaka Kalonzo Musyoka kuunga mkono ripoti hiyo. Katiba ya Kenya iliyorasimishwa mwaka 2010 inalitaka taifa kutumia mbinu ya kisheria na mbinu nyingine zozote kuhakikisha hakuna jinsia inayozidi ama inayozidisha thuluthi mbili ya uwakilishi katika nyadhifa za uchaguzi au uteuzi.
Oye! Oye! Oye!
Jopo kazi hilo linalojumuisha sekta mbalimbali lilipewa jukumu la kuandaa na kupendekeza mfumo wa utekelezaji wa kanuni ya uwakilishaji wa kijinsia usiozidi thuluthi mbili katika nyadhifa za uchaguzi na utetezi, na leo lilikutana na kiongozi wa chama cha Wiper kutafuta uungwaji mkono.
Make the necessary important step as a country to ensure that the two-third gender rule is actualized.
Yes.
In accordance with the vision of Constitution 2010, our most important document.
Kihistoria, wanawake wamekuwa wakibaguliwa kwenye mfumo wa kisiasa, hali inayosababisha shinikizo kwa serikali kuweka mikakati mwafaka kuhakikisha haki yao ya usawa. Haki hiyo ya usawa inafasiriwa kumaanisha hitaji la kuondolewa kwa mfumo ya kihistoria ya ubaguzi ambayo inachangia kutengwa kwa wanawake. Kundi hilo tayari limewasilisha ripoti yake kwa chama cha wabunge wa kike humu nchini.
Consider me as the Wiper leader as a champion. Thank you. We want everybody to feel that this country is making the right steps.
I want to thank the Azimio family who made it very clear yesterday in your statement that you are supporting the two-thirds gender principle report from the Multisectoral Working Group to be part of the NADCO report.
Kundi hilo limekuwa likikutana na viongozi mashuhuri kutafuta uungwaji mkono ili kushinikiza kutekelezwa kwa kanuni hiyo ya uwakilishi wa kijinsia. Yusuf Fara, Darubini.
Thank you so much.